Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena hii kuipata siku njema ya leo ambayo nimebahatika kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ya mwisho nadhani tulikuwa hapo mwezi wa pili hivi, mwezi wa pili mwishoni mwishoni tulikuwa tumekuja hapa kwa mara ya kwanza, na leo namshukuru Mungu nimepata nafasi hii tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi, kwa wale ambao wanifahamu, mimi naitwa Joseph Muttassa kama mchungaji alivyoongea hapa, na nimekuja na mdogo wangu pale anaitwa Jordan, yuko darasa la 6, anasomea hapo Kolping. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba asimame kidogo, apunge mkono, asalimie kidogo, aseme jina.
Jina naitwa Jordan Jonas.
Amen.
Huyu ni mjukuu wa Mwalimu Jeni.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ndo mjukuu wa Mwalimu Jeni, rafiki yangu sana, ameona ashirikiane na mimi kwenye safari ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi, kwa maana tumeshaomba, bila kupoteza wakati, tutaenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu asubuhi njema leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpo tayari kwa ajili ya neno? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuangalie kitabu cha Yohana. Somo la leo linaitwa Yesu ndiye mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye nani? Ehe, Yesu ndiye mchungaji mwema. Ukiangalia kitabu cha Yohana sura ile ya 10, Yohana Mtakatifu sura ya 10, taanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Nitakapoishia nitakuja niwaambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nitasoma kwa kuendelea. Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitasoma kwa kuendelea kidogo kidogo, alafu tunasikiza habari njema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeangalia somo letu la leo linasema Yesu ndiye mchungaji mwema. Na unajua Yesu ana kondoo wake, na Yesu mara nyingi alivyokuwa na wanafunzi wake pale au makutano au Mafarisayo, alikuwa wakati mwingine anapenda kuongea kwa kutumia mifano mbalimbali. Anaanza kuelezea hivi na hivi, mara sijui mpanzi alikuwaje, mara hivi na hivi, mara ndege wa angani, mara anaelezea ukipanda imani yako ikiwa ndogo kama chembe ya haradali. Alikuwa anatoa mifano mbalimbali. Sasa hapa Yesu akaanza kuongelea mfano wa mchungaji pamoja na kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa wanafunzi wake wakakaa kimya waanze kusikiza. Yesu akaanza kusema, jamani, tuchukulie labda kuna zizi la kondoo. Yule ambaye anaingia kupitia sehemu nyingine nyingine, hataki kupita mlangoni, huyo ni mwizi na ni mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu akasema yule anayepita kupitia mlangoni, huyo ndiye mchungaji wa kondoo. Na yule mlinzi hapo mlangoni au bawabu, yeye ndiye anamfahamu huyo mchungaji na anamfungulia mlango. Kwa hiyo mchungaji anaingia yeye pamoja na kondoo zake, na akitaka kutoka anatoka pamoja na kondoo zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4, maandiko yanaendelea kutuambia, Yohana 10 mstari wa 4, naye awatoapo nje kondoo wake huwatangulia, na kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza hapa kabisa Yesu anaanza kuelezea kitu ambacho, au labda kwanza niulize labda watu wa huku. Huku hivi kuna watu wanaofuga amini au wanaoenda kuchunga kondoo huku kijijini, au labda hata mbuzi au hata wanyama wengine wote, hata ng'ombe wapo? Ehe. Sasa yule kunakuwa na mchungaji alafu na wale mifugo wake, labda kondoo au mbuzi au ng'ombe. Mchungaji anakaa nyuma ya mifugo au mchungaji anakaa mbele? Mchungaji anakaa wapi? Amuonaje hao wanaochunga hao? Mchungaji anakaa nyuma, alafu mifugo inakaa mbele. Lakini Yesu akaongea kitu cha tofauti. Yesu akasema hivi, mstari wa 4, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata. Uchungaji wa Bwana Yesu haufanani na uchungaji wa kawaida. Wa kawaida tumezoea kwamba mifugo lazima ikae mbele alafu unakaa huku nyuma. Ili inavyoenda labda Mfugo mmoja ukitaka kwenda hivi unarudisha, wa hivi unarudisha, huyu ukiona amesimama unampiga piga angalau aende mbele pamoja na wenzake. Lakini Yesu anasema hivi, yeye Yesu yeye kama mchungaji mwema akiwa na kondoo, Yesu anasema mchungaji anawatangulia kondoo na kondoo wanamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni uchungaji wa Bwana Yesu. Unajua Bwana Yesu siku zote yeye anataka awe mbele, anataka tumtangulize kwenye kila eneo la maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sisi tunamfuata Bwana Yesu. Si kwamba sisi tunaenda popote tunapotaka kwenda alafu Bwana Yesu anatufuata sisi. Bwana Yesu yeye anatangulia kwenye kila eneo la maisha yetu, alafu sisi ndio tunamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akisema twende kulia, anaenda. Yesu akisema sasa hivi kushoto, kwa sababu na hapa Yesu amesema kwamba wale kondoo wanajua sauti ya mchungaji. Kwa mchungaji akiwa anaenda, mchungaji anakuwa anaongea, wale kondoo wanasikiza sauti. Sasa hivi amekata kona kuelekea kulia, ngoja na sisi twende. Sasa hivi bado ananyoka, ngoja na sisi tumfuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sauti za watu wengine, sasa kwenye mstari wa 5 ndo anasema hivi kwamba mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa kondoo ambao Bwana Yesu anaongea, anasema kwamba kondoo wake hawazijui sauti za wageni. Wakisikia kuna mgeni mwingine, labda yeye ndo amejipeleka huko mbele, anaanza kuongoza ongoza, nye nye nye, mpite hivi. Wanasema hivi, hii sauti imetokea wapi? Mbona hii sauti hatuifahamu? Wanamkimbia mgeni, lakini wanamkimbilia mchungaji wao. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye ni mchungaji mwema, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa Yesu wakati anaongea mambo haya, Biblia inatuambia kwenye mstari wa 6 kwamba mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Yaani unajua watu walianza kuuliza, sasa Yesu anaongea vitu gani? Mara sijui kuna mchungaji, kuna kondoo, mara mchungaji eti ndo anatangulia mbele, sawa kondoo. Yaani wakawa hawaelewi. Na Biblia ikatuambia kabisa kwamba hawakuelewa. Sasa Yesu akaanza kuwafafanulia. Alipoona kwamba hawa watu kumbe na wenyewe hawaelewi. Mistari inayoendelea kuanzia mstari wa 7, Biblia inasema hivi, basi Yesu aliwaambia tena. Kwa hiyo akaanza kuwasisitizia ili waanze kuelewa kwamba kondoo ndo vitu gani, anawaambia sijui mchungaji anapita kwenye mlango ndo vitu gani hivyo. Yesu akaanza kuwafafanulia kama ule mfano wa mpanzi. Sema mpanzi alitoka akaenda akapanda mbegu nyingine zikaanguka kwenye miiba nyingine, kwenye miamba nyingine, barabara nyingine, kwenye udongo mzuri. Hawakuelewa, lakini baadaye akaanza kuwafafanulia. Sasa na huu mfano Yesu vile vile akaanza kufanyaje? Kuwafafanulia, kuwaelezea maana yake nini. Mstari wa 7, basi Yesu akawaambia tena, amin amin nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Yesu akaanza kujifafanua kwamba yeye ni nani. Akasema kwanza kabisa mimi ndimi mlango wa kondoo. Alafu inakuwaje mstari wa 8? Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mstari wa 9 Yesu akarudia tena, Yesu akasema hivi, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akaanza kuwafafanulia, akamwambia jamani, huo mfano niliowatolea kwamba sijui nini na nini na nini. Sasa mlango, mimi ndimi mlango na mimi ndimi mlango wa kondoo. Mtu yote atakayeingia kupitia mimi ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hakuna njia nyingine ya kupeleka mbinguni. Yesu mwenyewe alisema kwenye Yohana 14 mstari wa 6 kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ndiye njia, Yesu ndiye mlango. Hatuwezi kuingia mbinguni kupitia njia nyingine yoyote isipokuwa tumepita mlangoni, ambao mlango ni Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akasema atakayeingia kupitia mimi ataokoka, lakini atakayetaka kupitia njia za wezi na wanyang'anyi na nini, hayo sio mapenzi ya Mungu. Sasa ndo akaingia kwenye mstari wa 10 ambao mstari huo unafahamika sana kwa watu wengi, Yohana 10:10. Yesu akasema hivi, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alipokuwa amesema kwamba mimi nimekuja ili wawe na uzima, akina nani hao wawe na uzima? Kondoo wake ambao ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kondoo Bwana Yesu ni sisi ambao ni wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akasema kwamba mimi nimekuja ili hawa kondoo wawe na uzima na kisha wawe na uzima tele. Yaani Yesu anataka tuwe na uzima na kisha tuwe na uzima tele. Si uzima tu wa kawaida kawaida hivi, hapana. Yesu anataka tuwe na uzima tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na uzima kuanzia kwenye roho zetu, kwenye nafsi zetu na kwenye miili yetu. Tuwe na uzima. Yaani uzima manake tuwe na afya tele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa baada ya Yesu kuambia kwamba amekuja ili tuwe na uzima, Yesu akaendelea kuanzia mstari wa 11 akaanza kuelezea kitu kingine cha ajabu kizuri kweli kuhusiana na habari za mchungaji mwema. Yesu akasema hivi, Yohana 10:11, mimi ndimi. Unajua hapa Yesu alikuwa bado anazidi kuelezea kwamba yeye ni nani. Mara ameshawaambia kwamba mimi ndimi mlango, mara ya kwanza akamwambia tena mimi ndimi mlango, alafu mstari wa 11 akarudia tena akasema hivi, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akaanza kuambia jamani, sasa kwanza mlango ni mimi, vile vile na huyo mchungaji anayeingia hapo vile vile ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akaanza kujifafanua yeye mwenyewe akasema, sasa mimi mnayeniona, mnayeongea na nyinyi, yani mimi, yani Yesu Kristo, kwamba mimi ndimi mchungaji mwema. Na mchungaji mwema sifa yake ya kwanza kabisa anautoa uhai wake kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kondoo. Yaani yuko tayari kufa kwa ajili ya kondoo. Hayuko tayari labda ni mchungaji amekaa hapo, ana kondoo wake amekaa hapa hivi, anaona kuna simba anakuja, anaanza kukimbia. Hapana. Yaani yeye ndo anayatoa kwanza maisha yake kwa ajili ya kondoo wake. Anasema kama hawa kondoo ataliwa, sharti ni moja, kwanza mimi niliwe niishe ndo hawa kondoo waje. Lakini kondoo hawezi wakaliwa eti mchungaji amekimbia. Sasa kama mchungaji akikimbia, ndo mstari wa 12 hapa akaendelea akasema hivi, mtu wa mshahara akasema mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, umwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala kondoo si kitu kwake. Yesu akarudia tena mstari wa 14 akasema hivi, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu bado alikuwa anarudia rudia kwamba jamani, mnavyoniona mimi ndimi mchungaji mwema. Sema wale wengine ambao ni wachungaji wa mshahara, yaani labda mtu anamwajiri kwamba jamani, wewe naomba unichungie kondoo zangu hizo, yeye wala hata ana moyo na wale kondoo. Yeye anasubiri tu hivi mwisho wa mwezi unafika lini nipokee hela yangu, alafu nione maisha yangu yataendaje. Yaani hata hana mawazo ya kondoo kwamba kondoo jamani niwatunze, niwasaidie, niangalie angalie afya zao. Hamna, yeye anasubiri mwisho wa mwezi apokee. Sasa Yesu akasema huyu mtu wa mshahara akiona mbwa mwitu anakuja, jambo la kwanza analolifanya anakimbia kwanza. Kwa nini anakimbia? Yesu akasema kwa sababu kondoo si kitu kwake. Yaani kondoo si kitu cha maana sana kwake. Yeye ndo maana anafanya hiyo kazi ili apate mshahara, ajenge maisha yake, anajali maisha yake kuliko maisha ya nani? Ya kondoo. Lakini Yesu ametangulia kusema kwenye hii Yohana 10:11, Yesu akasema hivi, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa sifa ya mchungaji mwema anatoa uhai wake, lakini mchungaji ambaye si mwema anakimbia, anawacha kondoo analiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sasa hapa Yesu alikuwa anajaribu kutuelezea na kutuonyesha sisi ambao ni kondoo. Yaani Yesu yuko tayari kuingia gharama yeyote ile ili mradi wewe uwe mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yuko tayari kuingia gharama yote ili mradi wewe uwe salama, uwe na afya, uwe na uhai, uishi maisha mazuri yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua hata yale maisha ya nani ya Daudi kipindi hicho, Daudi bado, unajua Daudi naye alishawahi kuwa mchungaji wa kondoo. Ukiangalia kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari kuanzia wa 34.
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34. Kama Biblia yako ni kama ya kwangu ni ukurasa wa 323. Okay, Biblia inasema hivi. Sasa hapa Daudi alikuwa anaongea na Sauli. Hapo kipindi hicho kulikuwa na lijitu limoja limesimama. Hilo lijitu lilikuwa linaitwa Goliath. Kwa lijitu lirefu lirefu linataka kupigana na Daudi. Sasa Daudi akamwambia mfalme Sauli kwamba Sauli, mimi niko tayari kupambana na hili jitu likubwa Goliati. Sasa Sauli akaliambia, wewe kijana, wewe bado wewe ni mtoto mdogo, hili lijitu litakumaliza, litakuua mara moja. Afadhali ukae tu hapa hivi utulie, uwe kama sisi hapa, si unaona sisi tumenyamaza. Ukijidai kwenda huku utaangamia mara moja. Daudi akamwambia, wewe Sauli, sikiliza kwanza. Sasa aliyomwambia ndio yameandikwa kwenye Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 mpaka ule wa 30, 6. Biblia inasema Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa maana ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa Daudi akawa anamwambia Sauli, akasema, jamani we Sauli unijui mimi. Mimi siku moja baba yangu ambaye anaitwa Yese aliwahi kunituma, na mimi siku zote ni mchungaji wa kondoo. Hata sasa hivi unavyoniona hapa mbele yako nimetoka kuchunga kondoo huko. Kwa hiyo ni kwamba siku zote mimi nikimwona simba anakuja, labda simba akamshika kondoo hivi, amemweka kinywani, anataka ameze, amtafune tafune, ammalize. Daudi anachokisema, Daudi anasema hivi, si kwamba Daudi anakimbia. Daudi angeweza kukimbia, jamani baba, baba, yani kule porini kuna simba amekuja, amemkamata kondoo, kondoo ameliwa, sijui kondoo angapi amebaki, hebu aite na kaka zangu, jamani tuwai, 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 twende tuwai kondoo. Daudi akimbii. Anachokifanya Daudi anasema sasa huyu simba kumbe anijui. Anaenda kwanza, Daudi anachokifanya, yani tayari simba ameshamshika kondoo, yuko kinywani. Daudi anaingiza mikono yake kwenye mdomo wa simba haraka haraka, anamtoa, anamweka pembeni. Alafu Daudi anaanza kupambana na nani? Na simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndo Yesu akasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Daudi hapo unaona alikuwa tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo mmoja. Hata au Daudi angesema hivi, jamani mimi ninavyoona hapa tufanye jambo moja. Kwa sababu labda nina kondoo hata kama labda seme 300 hivi. Kwa hiyo kati ya hao kondoo 300 jambo nitakalolifanya ni kwamba simba amemshika kondoo mmoja, ngoja hao wengine niwatunze tunze, niwakimbize sehemu nyingine wawe salama, mwache huyu mmoja aangamie, mwache huyu mmoja apotee. Daudi alikuwa yuko tayari hata kondoo mmoja apotee. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kama mimi ningekuwa baba yake Daudi, alafu Daudi anakuja anasema, baba, najua tulikuwa na kondoo 200, sasa hivi kondoo mmoja ameliwa, wamebaki kondoo 199, iseni nimejitahidi, hao wengine nimewatunza. Ningemwambia Daudi, safi, angalau umejitahidi, angalau ameliwapo kondoo mmoja, hamna shida sana. Lakini Daudi alikuwa anasema, mimi siwezi nikapeleka ripoti kwa baba eti kondoo mmoja ameliwa. Hamna, mimi nitapambana, nitahakikisha kondoo wote wako salama. Ripoti hii kuja kuipeleka mpaka mimi mwenyewe niwe sipo duniani. Akasema yule simba akiwa anapambana naye, simba akijidai mkali, anamshika yale manywele yake, yale mandevu yake, anampiga chini mpaka anakufa. Alafu Daudi anabaki na kondoo wake, anamfurahia kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza kumbeba kama mfano tuliopewa hapa kwamba kama ile picha ya Bikira Maria anavyombeba Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi anambeba kondoo wake, anaanza kumfurahia, anasema jamani, kondoo angekufa, lakini mimi kwa sababu ni mchungaji mwema, nimeyatoa maisha yangu kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo ni Bwana Yesu peke yake. Hapa hii ilikuwa ni picha ya Bwana Yesu. Ndio maana sasa Bwana Yesu akafafanua akamwambia, jamani, mimi ndimi mchungaji mwema. Ndio maana somo letu linasema Bwana Yesu, Yesu ndiye mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tu kwamba ni mchungaji tu wa kawaida, lakini ni mchungaji mwema. Hata Yesu aliwahi kutoa mfano akiwaelezea wale watu waliokuwa wakimsikiza sikiza, akawauliza swali kwenye kile kitabu cha Luka, Luka sura ya 15 ile. Yesu alikuwa anaongea na watu fulani fulani, akaanza kuwa challenge, kuwauliza maswali. Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 7. Luka sura ya 15 mstari wa 3 mpaka wa 7. Biblia inasema hivi, kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 3 mpaka wa 7. Biblia inasema akawaambia mfano huu, huyo ni Yesu huyo, kwamba akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu? Yaani kwanza hili lilikuwa ni swali anawauliza wale watu. Hivi nyinyi watu mnijibu, ni nani kwenu ambaye mwenye kondoo 100 akipotelewa na mmoja asiyewaacha wale 90 akienda nyikani, aende amtafute yule aliyepotea hata amuone? Kuna alama ya kuuliza hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anamwambia, jamani, mniambie ni nani kati yenu ambaye mtu ana kondoo 100 Kondoo mmoja akapotea, akapotelea huko, hata hajui amepotelea wapi, alafu akabakiwa na kondoo 99 wako salama. Mtu akiona hivyo anasema huyo mmoja mwache apotee huko, mimi sina haja naye, hata akipotea mmoja aleti hasara sana. Labda kama wangepotea 99 akabaki na mmoja, ndo angesema jamani, kondoo zangu 99, ngoja nikawatafute. Lakini tayari sasa hivi ana kondoo 99, alafu mmoja akapotea. Anasema sasa Yesu akaanza, hivi ni nani huyo kwenu ambaye kondoo mmoja akipotea yuko tayari kuacha wale 99 aende amtafute yule mmoja, ni nani? Watu wote wakabaki kimya, hamna hata aliyejibu, alisema ni mimi au ni ndugu yangu fulani, isha kumsikia. Wote wakakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ni nani labda mtu ambaye labda amepewa milioni 100 amezibeba labda kwenye gunia anatembea nazo milioni 100 anatembea nazo. Sasa labda hizo milioni 100 ni 1000 1000 nyingi, alafu ikaruka 1000 moja ikapeperushwa na upepo ikaenda, ambaye yuko tayari kuziacha hizi milioni zilizobaki aende kutafuta 1000, yupo huyo? Anasema hamna, hiyo 1000 ngoja wataiokota wengine, achana nayo, ngoja mimi hapa tayari na hazina kubwa. Sasa Yesu akamwambia ni nani? Wale walivyokaa kimya, sasa Yesu akaendelea akasema hivi, mstari wa 5, naye akiisha kumuona, Bwana Yesu asifiwe sana, akisha kumuona umweka mabegani pake akifurahi, na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Mstari wa 7, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akaanza kuelezea sasa, na huu mfano ukiuchunguza vizuri, Yesu alikuwa aongelei habari ya kondoo wema. Yesu alikuwa anaongelea habari ya mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye mchungaji mwema yupo tayari kuacha wale kondoo wema ambao wako zizini 99 akamfuata kondoo mmoja aliyepotea. Kwa hiyo kila kitu alichokuwa anakielezea Yesu akusema yule kondoo labda alipofika kule akaanza kuwaza maisha magumu, hebu ngoja nimtafute mchungaji wangu. Mchungaji ndiye aliyetoka, mchungaji ndiye aliyewacha 99, mchungaji ndiye aliyeenda porini akahangaika na kuteseka huko mpaka alipompata, na mchungaji ndiye aliyemuona, mchungaji ndiye aliyembeba yule kondoo. Na huyu kondoo hapo tunaona kitu kimoja, huyu kondoo alikubali kurudiwa na mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna ile hali ya kukubali. Kama kuna mstari mmoja hapa tumesoma kwenye ile Warumi 1 kuanzia 28 pale na kuendelea. Nasema wale watu ambao walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu aliwaacha. Yaani mpaka Mungu amekuja mpaka kwako afu unakataa, hapo Mungu anakuacha. Lakini Mungu akishakuja mpaka kwako, hata kama wewe mwenye dhambi umepotea, umepotea wapi mpaka wapi, Mungu akija kwako wewe jitoe kukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unajua mifano yote mpaka mwisho, Yesu baadaye akaanza kwa kusema anaheri, yani kunakuwa na furaha kubwa mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja aliyetubu. Lakini ukichunguza maisha ya huyu kondoo, mfano Yesu aliyoko anatoa, huyu kondoo ni sehemu gani aliyotubu? Ni kwamba yeye alikubali tu kubebwa na yule mchungaji wake, akakubali kurudishwa tena kundini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akakubali mchungaji afurahi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu ndo akawa anauliza wale hivi ni mchungaji gani kwenu ambaye anafanya mambo ya hivi? Hata kama sawa kondoo wako amepotea, si unaenda unampata, unamrudisha, unamweka huko zizini, alafu hata unamzaba kibao. Mbia ni wewe umenitesa sana, mimi nimetoka nimeenda huko nimekutafuta nini na nini. Kaa huko afu nikuone unatoka toka tena hapa nitakutandika, yaani unaanza kumwambia hata vitu hata ambavyo havielewi. Lakini mchungaji tunaona mpaka hata anaita majirani na marafiki, anasema jamani, tunafanya sherehe. Sherehe gani? Nilikuwa na kondoo wangu sasa hivi amepatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni furaha kubwa ambayo anaipata huyu mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji mwema ambaye yuko tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili hata ya kondoo mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unajua kwamba hapa Yesu alikuwa anajaribu kutueleza kwamba ni namna gani huyu mchungaji mwema anavyotupenda, namna gani huyu mchungaji mwema anavyotujali, namna gani huyu mchungaji mwema anavyo, yani jinsi alivyohataki kuona maisha yetu yameharibika, tuko huko juu, tunakula nini, tunavaje, tunakokuaje. Hapana, Yesu anataka aendelee kubaki kuwa mchungaji mwema siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata ukiendelea pale mbele kidogo, Yesu hata alitoa tena mfano mwingine kwa ajili ya yule mwana mpotevu. Huo mfano nadhani tunaufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii Luka 15 mstari wa 20, nitasoma tu mstari mmoja. Habari yake ni ndefu sana, na hizo habari najua wengi tunazifahamu, habari za mwana Mpotevu. Tunazifahamu? Ehe, sasa nitasoma mstari mmoja tu, mstari wa 20. Biblia inasema mstari wa 20, akaondoka akaenda kwa babaye. Unajua huyu mwana mpotevu kwanza, yeye kabla hajaondoka alikuwa amekaa pale nyumbani. Unajua sasa mila na desturi za hao wenzetu kwa Israeli, hata na sisi huku ni kwamba tunajua tunakuja tunapata urithi baada kama mzee labda wapo nyumbani amefariki, maisha yake ndio hivyo yameisha, anachukua urithi afu kila mnagawana vizuri, labda kulingana na wosia ambao ushawekwa, kila mtu anachukua sehemu yake anaondoka. Sasa huyu mtoto huyu wa mwisho akawa anakaa nyumbani anasubiria baba afe aje apate urithi. Akakaa akaona ise huyu mzee huyu afi, huyu baba ise mimi nasubiri naona afi. Siku moja akamfuata akamwambia, baba mimi kwa sababu hapa naona haufi, yani wewe unaishi tu, mimi naomba unipe urithi wangu hivi bado ukiwa hai. Mimi nataka niondoke. Baba naye akuwa mbishi akasema, nataka urithi, haya. Akamtengea sehemu yake nzuri akamwambia, haya chukua. Kijana akachukua akaenda huko, na tunafahamu Biblia inatuambia alienda huko akaishi maisha ya anasa, maisha mabovu mpaka akaishiwa kabisa. Akaenda akaanza kuombaomba kazi, naomba kazi, mpaka mwishoni akapata kazi kwenye banda la nguruwe, mpaka akatamani kula chakula cha nguruwe. Maisha yalivyokuwa magumu, Biblia inasema akazingatia moyoni mwake, akasema hivi, jamani, mbona wafanyakazi tu kwa baba yangu wanakula na kusaza, kwa nini mimi angalau hata nisiende nikamwambia baba yangu nimekosa, hata angalau nifanye niwe mmoja wa watumishi wako, angalau hata na mimi niwe mfanyakazi nyumbani kwa baba yangu. Yule mwana mpotevu akarudi, akarudi, akarudi. Sasa ndo hapa tumesema kwamba akaenda kwa nani? Kwa babaye. Mstari wa 20 haujaishia hapo, mstari wa 20 unaendelea. Biblia inasema, lakini kuna nukta, lakini mstari wa 20 huo unaendelea. Biblia inasema alipokuwa angali mbali, labda anakuja amefika kule kwenye miti miti kule. Unajua baba yake kila siku baba yake alikuwa anamwangalia, maskini mwanangu alivyoondoka, amechukua urithi sehemu yake, ameondoka na njia. Kila siku baba yake alivyokuwa anaamka alikuwa anaangalia, maskini mwanangu alienda na njia, sijui atarudi. Yaani kila siku akipita kwenye hiyo njia anaangalia, mwanangu ameenda na njia, sijui atarudi. Sasa siku moja anaangalia, akamwona mtoto wake kwa mbali. Biblia inatuambia mambo yafuatayo, huyu baba ndiye aliyeyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, baba yake alimuona. Jambo la kwanza alifanyaje? Alimuona. Unajua huyu baba si kwamba alikuwa ameshaachana naye kwamba huyu mwache ameondoka tena, huyu mtoto anajidaidai, ngoja mimi nitabaki na mtoto mwingine hapa ambaye amekubali kukaa pamoja na mimi, hata hajaniomba urithi, kwa sababu kaka yake na yule mtoto alibaki pale nyumbani, akuomba urithi. Labda angeweza kusema achana naye huyu, au kwa sababu mwingine yupo hamna shida, lakini baba yake kwanza akamuona, alimtazama tangia akiwa mbali. Alafu alivyomuona, jambo la kwanza hilo. Jambo la pili afanyaje? Akamuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hapa hata inaonyesha hata yule mchungaji mwema ambaye alienda kule porini, labda alivyomuona yule kondoo, huenda naye aliona huruma. Si kwamba alisema he, si nimekukamata ulijidai unanikimbia. Amna. Biblia inatuambia kwamba alimuonea huruma. Akusema huyu mtoto wangu alikuwa anajidai, alikuwa anatafuta tu mahela, haya mahela yote yameisha, si unaona sasa amerudi. Biblia inatuambia alimuonea nini? Alimuonea huruma. Jambo la pili. Jambo la tatu, Biblia inasema hivi, akaenda mbio. Yaani baba yake akashindwa kuvumilia. Baba yake akasema, yule mtoto wangu okay, ngoja basi nimfuate. Baba yake labda akaenda anajivutavuta, wewe mtoto njoo basi. Na baba yake yani kwa sababu kwanza alimuona, jambo la kwanza, alafu akamuonea huruma moyoni mwake, baba yake akashindwa kuvumilia, akaanza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata yani inatuonyesha kwamba hata wazee wa zamani walivyokuwa wanakimbia, kwanza walikuwa wanavaa manguo kama makanzu kanzu hivi makubwa makubwa. Kwa hiyo ilikuwa inabidi labda ile kanzu aishike hivi, afu aanze kukimbia, akamkimbilia mtoto wake. Alafu baada ya kukimbia, jambo gani lilofuata? Jambo la nne, Biblia inatuambia akamwangukia shingoni. Yaani maana yake akamkumbatia. Alipofika tu hivi kwanza, lakini kumbuka huyu mtoto alikuwa anafanya kazi kwenye banda la nini? La nguruwe. Alikuwa amekuja hapo labda ananuka nuka, ana minywele imekakaa hivi kama masanja, hata hajachana, minguo imekakaa hivyo kama sijui mtoto wapi. Ghafla babake alivyomwona, baba akasema, sasa mtoto unanuka unanuka minguruwe nguruwe wewe. Siwezi kukaa. No, Biblia inatuambia alipofika tu, yani babake jambo la kwanza alifanyaje? Alimkumbatia bila kujalisha mtoto amefua nguo zake, nguo zake zinanuka kwenye banda la nguruwe. Na unajua nguruwe na usafi ni vitu viwili tofauti. Yani nguruwe ni wachafu, wanakaa humo humo, wanakoja humo humo, wanakunyaa, wanalala humo humo, yani mauchafu uchafu, mara nyingine wanayala hayo hayo. Sasa lakini baba yake hakuiangalia hayo. Jambo Alilofanya baba yake akafanyaje? Akamkumbatia. Alafu baada ya hapo jambo lilofuata, Biblia inatuambia akambusu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema wewe mwanangu, ngoja tu nikukumbatie hivi alafu nikuache. Akasema unanuka. Amna, akambusu. Si kwamba akambusu mara moja, akambusu sana, akambusu mwa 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 mwa, mwanangu umerudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua huyu angeweza kuja, ndio maana hata Yesu aliwahi kusema kwamba wote wanaomwendea Mungu hakuna mtu ambaye Mungu atamtupa. Sema huyu achana, no. Mungu yani ungejua Mungu anavyotupenda kuliko tunavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni mifano, tena ni mifano mitatu. Huu mwingine nimeuruka hapa kwa sababu ya muda. Huu mfano mwingine ni wa yule mwanamke aliyekuwa amepoteza shilingi yake, afu akaitafuta mpaka akaipata, naye akaita majirani zake wakaanza kufurahi kwa sababu tu alikuwa amepoteza hela, akaitafuta mpaka akaja akaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana Yesu alitoa mifano yote, mfano wa kondoo aliyepotea, shilingi iliyopotea na mwana aliyepotea. Mifano yote mitatu ipo kwenye Luka sura ya 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao yani unajua huyu baba alifurahi kuwa na mtoto wake, alafu ghafla mambo baba huyu akaanza kumwambia sasa, wewe mtoto, ehe, niambie kwanza ule urithi umeenda umeutumiaje? Mbona hujarudi hata na shilingi 10? Umekuwa kwaje? Nguo zako umezipeleka wapi? Hivyo hayo ya kuanza, yeye alimkumbatia na kuanza kumbusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ghafla baba yake akasema, jamani, mlete vazi jeupe zuri, wakamvalisha hapo hapo. Alafu akasema mletee na viatu, wakamvalisha viatu hapo hapo. Yani hakujalisha kwamba mtoto amekaa, wakamvalisha viatu. Alafu baada hapo akasema mletee na pete nzuri, wakamvalisha na pete. Akasema sasa huyu ndiye mwanangu, ngoja nirudi naye. Wakarudi kwanza, baba yake akasema kabla hatujafika nyumbani, naombeni mwende mtafute ng'ombe aliyenona mumchinje, tufanye sherehe. Wakaanza kusherehekea mpaka yule kaka yake alivyokuja, sema jamani, kuna nini hapa nyumbani? Akaambua mdogo wako huyu amekuja, sasa yuko kuna sherehe kubwa inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unajua Mungu ni mchungaji, yuko tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo. Yeye ndiye mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yani unajua haijalishi kwamba tumepotea mara ngapi, tumeenda mara ngapi, yani kwenye sehemu ambazo si sawa sana mapenzi ya Mungu, tumeanguka mara ngapi. Yani unajua Mungu siku zote bado anategemea kutuona kwamba tunainuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukianguka wewe inuka tena, hapo songa mbele. Ukianguka si kwamba unaishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakina Mtume Petro, akina Paulo, akina nani, si kwamba walikuwa kamilifu kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe. Hata tu wakati Bwana Yesu bado anaishi na wengine aliwakemea akasema, wewe Petro, hayo unayofanya sio. Mpaka hata sehemu nyingine alimuita Petro, shetani kaa nyuma yangu. Lakini sehemu nyingine Petro aliongea pointi, Bwana Yesu akamsupport akasema, yes, hayo uliyoongea si damu na nyama vilivyokufunulia, isipokuwa ni Baba yangu wa juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unajua yani ongelea kwamba kiwango ambacho Mungu anakupenda, kiwango ambacho Mungu anafikiria juu yako. Ndio maana Daudi akasema hivi kwenye Zaburi yake 23 mstari wa kwanza akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yaani Daudi alikuwa anajua kwamba jamani, mimi Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hata nitakapokuwa napita wapi, na wewe kumbuka kwamba Bwana ndiye mchungaji wako. Unajua hata siku moja hauwezi ukaingia kwenye zizi la kondoo ukamkuta kondoo labda ameshika shavu hivi, anawaza, anasema hivi, jamani, hivi mchungaji wangu unayemuona hivi, kesho tunaweza tukapata maji ya kunywa kweli? Atapata maji ya kunywa kweli? Au kesho hivi atatupeleka sehemu yenye malisho hivi, kesho tutapata malisho kweli? Au utakufa na njaa? Amna kondoo mwenye mawazo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ye kondoo ukimwona huko, yani ana relax tu, anafurahia maisha, ana enjoy, anazunguka zunguka huko, anaruka ruka, anajua tu kesho mchungaji atatuletea majani. Si kazi yangu kujua majani yatapatikana wapi, malisho yatapatikana wapi, mchungaji wangu ndiye kazi yake, atajua hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo tukapewa mfano na mmoja aliyekuwa anaongoza maombi hapa asubuhi akasema, yani wewe huwezi kujua, yani wewe ukishamuita Bwana ukamwamini kwamba yeye ndiye atakayefanya, huwezi kujua Bwana ameshaandaa vitu gani huko mbeleni. Wewe na mtu fulani akakuita akakupatia kitu fulani, yani miujiza itatokea mingi mpaka utashindwa kuelewa kwamba hivi ni mimi au ni nani anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Daudi akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mstari wa pili, katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Unajua hata mchungaji anatuongoza kwenye kila eneo la maisha yetu. Mistari inayoendelea akasema kwamba unajua hata kama Yani anahuisha nafsi. Unajua hata kama tumekatishwa tamaa, tumekutana na majaribu na shida na magumu na nini, huyu ametuambia hivi kwamba wewe sijui unapita katikati ya majaribu na changamoto, huyu akasema kwamba huniuisha nafsi yangu katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaendelea ile Zaburi ya 23 mstari wa 4 akasema hivi, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena unajua ashukuriwe Mungu hapa Daudi anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Unajua hata unapokuwa kwenye changamoto, kwenye majaribu, kwenye yani mshukuru Mungu kwa sababu tunapita kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukai kwenye majaribu, isipokuwa tunafanyaje? Tunapita. Kwa hiyo yani wewe jaribu lolote litakalo kuja, wewe kwamba unafanyaje? Unapita. No, Daudi akasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja na migongo lako na fimbo yako vyanifariji, waandaa meza mbele yangu nini na nini, Zaburi ile nzima. Sasa mstari wa mwisho pale akamaliza akasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakaa nyumbani mwa Bwana milele, siku zote atakaa nyumbani mwa Bwana. Hiyo yani, unajua Daudi yeye alikuwa anajifariji akiwa anajua kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Yaani ukishajua kwamba Bwana ndiye mchungaji wako, hauna haja ya kuanza kuogopa kesho itakuwaje, kesho kesho itakuwaje, hivi mwakani itakuwaje, msimu huu unaona sijui mambo yameendaje, kwa hiyo baada ya miezi fulani, yani wewe unajua kwamba Bwana ndiye mchungaji wako. Kondoo ana muda wa kuwaza kwamba kesho itakuwa kwaje. Hiyo ni kazi ya mchungaji kukaa na kuwaza na kuumiza kichwa we mpaka ye mwenyewe ndo atakapoelewa kwamba malisho yatapatikana wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama hata wale ambao labda wana watoto wadogo, unajua mtoto mdogo hawezi kukaa labda anajiuliza hivi leo tutakula kweli? Hivi leo usiku tutakula? Yaani hana hayo mawazo, yaani anajua tu chakula kipo siku zote, lakini kumbe mzazi yeye anakaa anaumiza kichwa, hivi hapo tutapata nini? Yaani ameshapanga mipango huku na kule na kule, kumbe mtoto yeye anakuja anafaidi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndivyo hivyo, unajua kondoo yeye anafaidi. Ndio maana tunajifunza Yesu Kristo ndiye mchungaji mwema ambaye yuko tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi tumeshafanya fanyaje, yeye ndiye mchungaji mwema kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa labda kwa fupi tuangalie habari za mtu mmoja Petro. Petro yeye unajua aliandika waraka wake fulani, waraka wa Petro. Tuangalie waraka wa Petro alivyoandika, alafu sasa hapo naomba mimi nitasoma hii Petro, naomba mmoja tafutie Isaya 53. Isaya 53 mstari wa 5 na wa 6. Alafu mimi nitasoma hapa waraka wa Petro.
Petro wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24 na 25. Alafu atakayepata Isaya aanze nayo hiyo. Isaya sura ya 53 mstari wa 5 na wa 6. Aliyepata naomba atusomee. Isaya 53 mstari wa 5 na wa 6. Mimi nitasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24 na ule wa 25. Isaya alipata Isaya
Hebu tuanze
53. Zina Isaya
mstari wa 5 na 6.
ndio
Isaya 53 55.
53 mstari wa 5 na wa 6.
Nitasoma Isaya 53:5 na 6. Nasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Mbona?
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua Isaya siku moja sio alikuwa kwenye maombi, alikuwa wapi? Mungu alimpatia ufunuo wa Yesu Kristo atakavyokuwa msalabani, namna atakavyopata yale mateso na kila kitu na kila kitu. Sasa Isaya akachukua kalamu yake na karatasi akaanza kuandika kwamba nini na nini alichubuliwa kwa maovu yetu, aliteswa hivi na hivi kwa ajili ya dhambi zetu. Alafu akafika kwenye huo mstari wa 5 hapo mwishoni, Mstari ambao tunaufahamu sana. Biblia inasema hivi, na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Alafu alivyomaliza tu kusema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona, mstari wa 6 akaanza kusema kwamba sisi kama kondoo tumefanyaje?
Tumepotea,
Tumepotea. Kila mmoja amefanyaje?
amegeukia njia yake mwenyewe.
Ameigeukia njia yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbuka hapo, baada tu ya kusema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona, mstari wa 6 akaanza akasema kwamba sisi kama kondoo tumepotea, kila mtu ameigeukia njia yake mwenyewe.
Amen.
Sasa Petro akanukuu maandiko yale yale kutoka kwa Isaya akawa anayaandika. Petro akasema hivi, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24 na 25. Kumbuka sasa hapa wakati Petro anaandika, Yesu alikuwa amesha enda zake mbinguni. Na wakati Yesu anafundisha habari kwamba mimi ndimi mchungaji mwema, nyinyi ni kondoo zangu, Petro alikuwepo hapa anasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro sasa akaja akaandika mstari wa 20 akasema hivi, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Alafu akaendelea akasema, kwa maana mlikuwa mmepotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye kile kipengele cha kwamba kwa kupigwa kwake mmepona, Petro naye akakikopi hivyo hivyo, kwa kupigwa kwake mliponywa. Lakini alivyoingia kwenye kile kipengele Isaya anasema sisi kama kondoo kila mtu ameigeukia njia yake. Hapa Petro alivyofika akasema, hivi kweli sasa hivi sisi kama kondoo kila mtu ameigeukia njia yake, wakati Yesu ameshakuja, Yesu ndiye mchungaji. Petro ikabidi abadilishe mstari. Petro akasema hivi hapo kwenye sura 25, kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro aligundua kwamba lakini sasa hivi mchungaji ameshakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hivi sasa tunamrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zetu. Petro alikuwa amegundua kwamba kumbe Yesu sasa hivi sasa ndio mchungaji. Kule kwa Isaya kusema kwamba mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Isaya alisema kila mtu amegeukia njia yake yeye mwenyewe. Lakini Petro kwa sababu Yesu sasa alikuwa ameshakuja na Petro alikuwa anamsikiza Yesu wakati Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na mchungaji mwema anavyoenda anamtafuta mpaka kondoo anampata. Kwa hiyo Petro akasema, siwezi sasa nikarudia tena ule mstari kwamba kila mtu amegeukia njia yake. Sasa hivi tumemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unajua Petro aligundua jambo hili. Sasa na kwa nini Petro aliandika jambo hili? Sasa tutakwenda kuangalia vipengele viwili katika Biblia kuhusiana na maisha ya Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo tutakuwa tunamaliza. Kwanza, kabla Yesu hajafa msalabani, makosa aliyoyafanya Petro na Yesu alivyofufuka, Petro alivyorudishwa na Bwana Yesu, mpaka Petro akaja kuandika kusema kwamba jamani, Yesu Kristo ni mchungaji na mwangalizi wa roho zetu. Mathayo sura 26. Hicho kipengele cha kwanza tunapoangalia Petro sasa kabla ya Yesu kufa, makosa aliyoyafanya Petro. Na kosa la Petro kwa bahati nzuri linafahamika sana. Petro alimkana Bwana Yesu au hakumkana? Mara ngapi? Vizuri. Kwa kumbe mahubiri ya leo ni marahisi sana, watu wanaelewa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tutasoma mistari kama mitatu tu hivi. Mathayo sura ya 26 mstari wa 73 mpaka 75.
Mathayo 26.
Mstari wa 73 hadi 75. Biblia inasema punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Mstari wa 74, ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu, na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alimkana Bwana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Lakini hapa Biblia inatupatia jambo jingine kwamba Yesu hakumkana tu katika hali ya kawaida. Mstari wa 74 unatuambia hivi, Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema simjui. Si tu kwamba alisema tu simjui, vile vile akijumlisha na viapo na kulaani, akasema yani huyu mtu huyu Yesu aliyelaaniwa, na mimi simjui huyu. Alikuwa anaweka na laana vile vile na haki ya Mungu, simjui huyu yani, sasa sijui laana gani alizokuwa anasema, ila alilaani na kuapa, akaapa haki ya nani na nani, akasema Mungu wangu nife leo, sijui viapo gani anavyovitumia. Kwa hiyo akaapa viapo vyake vyote, ili mradi tu akitaka kuonyesha kwamba hayupo pamoja na Yesu. Sasa wakati anaapa na kulaani, akasikia jogoo anawika, akakumbuka kwamba Bwana Yesu alisema utanikana mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo ijapokuwa alitembea na Bwana Yesu siku zote hizo, lakini ilifika tena wakati wa mwisho kabisa, Petro kama vile alianguka akamkana Bwana Yesu mara tatu kwa kulaani na kwa kuapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa baada ya kufufuka Bwana Yesu, unajua kilichotokea kwa Petro? Sasa tukiangalia hicho tunapomaliza kabisa kuangalia hizi habari kwamba Yesu Kristo ndiye mchungaji mwema. Alimchungaje Petro? Sura 21 nitasoma kwa haraka haraka. Sasa pengine labda nitasoma kwa kuruka kwa sababu ya muda.
Mathayo.
Yohana sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 11. Tunapomalizia ibada njema leo, Yohana Mtakatifu sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa kumi na ngapi? Wa 11. Yohana 21 mstari wa kwanza hadi wa 11. Sasa hapa tunaangalia kwa nini Petro alisema kwamba jamani, sasa hivi tumemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zetu. Biblia sasa nitasoma kwa haraka. Biblia inasema baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi, mstari wa pili. Simoni Petro mtu wa kwanza, na Tomaso aitwaye Pacha mtu wa pili, na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya mtu wa tatu, na wana wawili wa Zebedayo, hawa ni wawili, kwa hiyo tunapata wanne na watano, na wengine wawili. 5 kujumlisha 2 tunapata 5 kujumlisha 2 tunapata wanakuwa 7.
Nafikiri tatu.
5.
Nifikiri unasema tatu.
Okay, sawa. Aya, mstari wa tatu. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda pamoja nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Walikuwa ni watu wangapi? Walikuwa ni watu wangapi jamani? Watu 7. Wameondoka kwenda kuvua samaki, wakaenda zao kuvua samaki. Wakasema tena wote walikuwa ni wanaume, wana nguvu zao, wakakesha usiku kucha. Ila Biblia inatuambia usiku ule hawakupata nini? Hawakupata kitu chochote, hawakupata samaki hata dagaa hata mmoja. Biblia ikatuambia hivi, mstari wa 4, hata asubuhi kulipokucha Yesu alisimama ufuoni, lakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Kwa hiyo Yesu naye akajidai ni mtu fulani anapita pale kwenye ufuo wa bahari, lakini wanafunzi hawakufanyaje? Hawakujua kwamba ni Yesu. Mstari wa 5, basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku kucha walikuwa wanavua wanavua wanavua, wakashindwa. Sasa Yesu mchana akamwambia, jamani, mlitupe jarife. Wakalitupa hivyo, wanavuta. Biblia inasema wakashindwa kulivuta, yaani lilikuwa zito, wanavuta, yaani samaki walikuwa wamejaa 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 wengi sana. Wakashindwa, wakasema kwa kweli leo tumepata samaki. Sasa kilichotokea wakati wanaita, mbona tumepata samaki wengi hivi? Biblia inatuambia kwenye ule mstari wa 7, basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 unatuambia hivi, nao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, dhiraa mia ngapi? 200, huku akilikokota lile jarife lenye samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda sasa tuseme hivi, labda kwa mfano hapo mlangoni ndipo ufukweni kwa bahari, yani Yesu sasa yupo huko kwenye mchanga. Sasa wanafunzi walikuwa huku baharini wanavua nini? Samaki. Sasa walivyoona Yani wanavuta wale samaki, samaki wamekuwa wengi. Sasa mwanafunzi mmoja ambaye Yesu alimpenda ambaye ndiye Yohana akamwambia Petro, Petro, mwangalie yule ni Yesu. Petro alipogundua kwamba ni Yesu, Biblia inatuambia sasa yeye alikuwa hajavaa nguo yote, akachukua nguo yake akajifunga haraka haraka akajirusha kwenye maji ili awahi amfuate Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mwanzoni hapa tungesema labda Petro angetakiwa kumwogopa Bwana Yesu kwa sababu alimkana mara ngapi? Mara tatu. Lakini sasa hivi Petro yani akabadilika, akajua kwamba huyu ndiye mchungaji mwema ambaye ameyatoa maisha yake kwa ajili ya mimi kondoo. Kwa nini simpende? Kwa nini simfurahie? Akawaacha hawa wengine. Hao wengine wakaona samaki ni bora kuliko Bwana Yesu. Petro akapiga mahesabu ya haraka haraka, hapa kuna samaki, kule kuna Bwana Yesu. Kati ya samaki na Bwana Yesu kipi bora? Akaona Yesu bora, akaruka kwenye maji, akaogelea, akamfuata Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hao wengine wanafunzi walikuwa wamebaki wanafunzi wangapi? Walikuwa saba walioenda kuvua samaki, si ndio hivyo? Petro akaondoka, wakabaki wangapi? Sita. Sita wale wakapiga mahesabu, hapa kuna samaki, kule kuna Yesu. Kati ya samaki na Yesu kipi bora? Wakaona samaki ni bora, wakasema Yesu tutamkuta, tunaenda huko ufukweni. Sasa na Biblia inatuambia kwamba kwenye vipimo vyao, kwenye huo mstari wa 8 ambao tumeulizia, ilikuwa imepata dhiraa 200. Unajua Petro alikaa akaanza kupiga mahesabu, yaani mpaka kuja kumfikia Yesu dhiraa 100. Sasa vipimo vya zamani walikuwa wanatumia dhiraa. Ingekuwa sasa hivi labda wangetumia sentimeta au mita au kilometa au futi au sijui nini. Sasa vipimo vya zamani ndio vilikuwa dhiraa. Sasa Petro akaanza kuhesabu, tumalize dhiraa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 10, ya 50, ya 100, mpaka dhiraa ya 200 tuje tumkute Yesu. Petro akasema jamani, mimi mtanikuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akaingia kwenye maji akaogelea akamfuata Bwana Yesu. Petro akaachana na nini? Akaachana na samaki. Lakini wale sita waliobaki wakaona samaki ni bora kuliko Yesu. Wao wakasema Yesu tutamkuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata kuna hata watu wengine hawapendi sana hata labda masuala ya kuwahi ibadani na nini. Wao wanajua Yesu tutamkuta, tutafika ibadani muda wote. Ngoja kwanza tumalize mambo yetu haya ambayo tunayafanya hapa. Tukiyamaliza tutaenda Yesu tutamkuta. Tutakuta hata mahubiri hayajaanza, tutawakuta tu hapo katikati wanasifu na sisi tutaingia. Lakini Petro akasema ngoja kwanza mimi nimuwahi Yesu, tukaongea mambo yetu sisi wawili, afu nimfurahie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Petro, sasa hao wanafunzi wengine labda huenda wakaanza kusema huyu Petro naye ana kelele. Sasa kuingia kwenye maji, kuanza kujilowanisha, kuoga sasa hivi asubuhi asubuhi, sasa hivi Petro mbona anataka ajionyeshe kwamba yeye ni wa kiroho zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Petro yeye alikuwa anajua kwamba huyu Bwana Yesu sasa hivi yeye ndiye, ingawa alimkana mara tatu, lakini baada ya kufuka akaogelea kwa ajili ya kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengine sasa, na mambo ambayo Yesu aliongea na Petro baada ya kufika ufuoni hayakuandikwa kwenye Biblia. Hiyo ilikuwa ni siri ya Yesu pamoja na Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaongea mambo yao wao wawili, wakafurahi kweli. Sasa hao wengine wamekuja na Biblia inatuambia samaki walikuwa ni wengi. Sasa wamevuta, wamekuja wamefika pale, wamechoka. Mstari wa 9 Biblia inatuambia basi waliposhuka pwani wakaona huko moto wa makaa na juu yake pametiwa samaki na mkate. Sasa walipofika wakaanza kuona kumbe Bwana Yesu hata yeye alikuwa tayari na samaki wengine tayari amebanika pale, yuko na Petro wanaongea. Sasa wamefika, ni wamechoka. Sasa Bwana Yesu, kwa kweli yani tumevuta samaki tumechoka kwa kweli, ngoja tupumzike. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu akawaangalia akasema hivi, nyie yaani mmeona samaki kwamba ni bora kuliko mimi. Sasa nyie si mmeona kwamba samaki ni bora. Sasa kwanza walipofika pale ufuoni, yani badala ya kuwavuta wale samaki watoke nao nchi kavu, wakashindwa kuwavuta kuwamalizia. Yaani wamefika mpaka mwishoni wakashindwa kuwavuta. Sasa Yesu akawaambia hivi, mstari wa 10. Yesu akawaambia kwamba jamani, Yesu akawaambia leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Tena Yesu akaweka msisitizo kwamba sasa hivi. Kumbuka kwamba walikuwa wanaume wangapi? 6. Yesu akamwambia jamani, mlete samaki. Wakaenda wakavuta, huku wamechoka. Yaani wamechoka, hawana nguvu kabisa, wanavuta samaki, samaki wanashindwa kutoka baharini. Wanavuta na kazana, wewe Yakobo vuta, wewe Yohana, wewe, wanavuta wanavuta, wakashindwa. Lakini huyu mtu mmoja Petro ambaye alikuwa anajua kwamba Yesu ndiye mchungaji wangu, hata kama nikiacha samaki mimi nikaja hapa kwa Bwana Yesu, kumbe kwa Bwana Yesu alikuta Bwana Yesu ameshaandaa samaki mwingine pamoja na mkate, hata havijulikani vilitoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa wakachoka, wakamwambia Bwana Yesu, sisi tumechoka, ngoja tukae. Wakakaa pembeni kwanza, labda sijui wakalala, kwa sababu walikuwa wamechoka hapo. Petro mtu mmoja, mstari wa 11 anatuambia hivi, Basi Simoni Petro ni watu wawili au ni mtu mmoja? Ni mtu mmoja. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153, na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale watu sita wanaume, si kwamba labda vilikuwa ni vitoto, wanaume sita wakashindwa kuvuta samaki kwa sababu wao waliona samaki ni bora kuliko Yesu. Lakini Petro aliyetoka kwenye chombo akamfuata Bwana Yesu, akaona Yesu ni bora, Yesu ndiye mchungaji wangu. Unajua alipokuwa amekaa pale kwenye uwepo wa Yesu, ameongea na Yesu, sijui aliongea vitu gani hata vikuandikwa kwenye Biblia, ni siri ya Yesu pamoja na Petro. Unajua Petro alipata mpaka nguvu za mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alikuwa amejaa nguvu, akaona kazi iliyowashinda wanaume sita, Petro mtu mmoja akaenda akalishika lile jarife akalivuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akafanya kazi ya watu ambao watu sita wameshindwa, akaenda akawavuta wale samaki. Na Biblia imetuambia walikuwa samaki wakubwa, si visamaki hivi visatosato, samaki wakubwa. Labda najaribu kufikiria, labda mmoja labda alikuwa analingana na mimi hapa, labda fikiri, kwa sababu Biblia inasema samaki wakubwa. Sasa walikuwa 153. Sasa na Biblia kwa bahati nzuri imetajia mpaka idadi. Kwa hiyo ilikuwa imejaa samaki 153. Petro mtu mmoja akaenda akawavuta akawaleta pwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwenye maisha yako kama ukimweka Bwana Yesu kwa kipaumbele, ukijua kwamba Bwana Yesu ndiye mchungaji wa maisha yangu, hautapungukiwa na kitu. Yaani uamini kwamba hutapungukiwa na kitu. Waliokuwa wanapambana na samaki hawakuwafaidi samaki. Aliyemfuata Bwana Yesu ndiye aliyefaidi samaki za hawa ambao walikuwa yani ambao walihangaikia samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unajua siku zote mtangulize Bwana Yesu. Jua kwamba Bwana Yesu ndiye mchungaji wa maisha yako na yeye ndiye anaye kutunza, ndiye atakaye kupigania maisha yako, hata kama hujui mwaka kesho itakuwaje, lini na lini, biashara zangu zitaendaje, familia yangu, kwenye familia yangu itakuwaje, mambo ya uchumi kwenye familia yetu yatakuwaje. Wewe ukishamweka Bwana Yesu mbele, ukamtanguliza yeye, Bwana Yesu asifiwe sana, yaani kila kitu kitakuwa vizuri. Hawa mwanzoni labda walifikiria huyu Petro si amepoteza samaki, sasa samaki tutawala peke yetu, hata hatutampa. Kumbe Petro aliyomfuata Bwana Yesu ndiye hata aliyowasaidia kuwavua kutoka baharini huko akawavuta pwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapata hata nguvu za kimwili. Ndio maana pale Petro aliposema kwamba sasa hivi tumemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zetu, kabla ya huo mstari nyuma yake amesema kwamba kwa kupigwa kwake tumefanyaje? Tumeponywa. Kwa hiyo hata miili yetu inapata nguvu, inapokea nguvu, tunapata uzima katika miili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Bwana Yesu si kwamba tu anaangalia mambo ya kiroho afu mengine anataka ushindwe labda darasani usifanye, amna. Yaani utakapomtanguliza Bwana Yesu, ukijua Bwana Yesu hata kwenye masomo yangu Bwana Yesu ndiye mchungaji wangu, ataniongoza, atanielekeza hivi na hivi na hivi kwenye kila jambo. Yaani ukishamuona Bwana Yesu kama mchungaji na wewe kama kondoo unatulia kwake, yaani utakuwa na ulinzi, ulinzi mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda nimalizie na mstari mmoja hivi au miwili ya mwisho ambao Bwana Yesu alisema kwenye ile Yohana 10 ambayo tulianza nayo. Sasa nitaruka pale nilipoishia, nitaingia mstari wa 28 na wa 29. Ile Yohana 10 mstari wa 28 na wa 29, Yesu alimalizia maneno yake kwa kusema kwamba Yohana 10 mstari wa 28 na wa 29, Biblia inasema nami nawapa uzima wa milele. Alikuwa anaongelea kondoo wake kwamba nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wa Baba yangu. Ule mstari wa 27 pale juu akasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukiwa kwenye mikono ya Mungu, Yesu mwenyewe anasema kwamba hakuna mtu atakayetuondoa kwenye mikono yake, wala hakuna mtu atakayetuondoa kwenye mikono ya Baba yake. Yaani tumetunzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata wakati fulani Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi nawatuma ninyi kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Na dunia nzima hakuna kondoo anayeweza kusimama katikati ya mbwa mwitu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Yesu ataweka ulinzi japokuwa mpo katikati ya mbwa mwitu, lakini ataweka ulinzi mbwa mwitu hawatawadhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu akasema anatuma ninyi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunajua kwamba Bwana Yesu ndiye mchungaji na mwangalizi wa roho zetu. Petro ametusaidia akatuambia kwamba tunamrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zetu ambaye anatupatia afya, anasaidia maisha yetu, anaenda vizuri kila jambo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa utakwenda kuimba kidogo wimbo wa kuabudu, na baada ya hapo tutamweleza Bwana kila jambo ambalo tunalihitaji ndani ya nafsi zetu, au ni jambo la au hata katika familia, jambo ambalo unapenda kumwomba Mungu katika masuala yako ya kiuchumi au popote pale, chochote ambacho unakifikiria. Daudi akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu baada ya kuomba, baada ya kuimba hapo ndipo tutapeleka haja zetu kwa Mungu wetu ambaye anatusikiliza.